Deborah Fernandez Mavambo.
Nimeona kuna mchambuzi anamfananisha na Aucho kwamba kusema Aucho amfikii yule Juma.
Bado ni mapema kumpa level za Aucho. Unajua Aucho amecheza ligi ya Tanzania kwa muda mrefu sana na ana kiwango kisichoshuka. Yaani sio mchezaji wa kupanda kushuka, amepanda leo kesho ameshuka. Aucho ana energy ya kucheza dakika 90. Deborah energy ya kucheza dakika 90 hana. Anacheza dakika 60 unaona kabisa tenki la mafuta limekata, kocha anafanya sabu. Kwa hiyo Deborah kumlinganisha na Khalid Aucho, na hichi ndio kinatukosti Tanzania. Tuache kuwalinganisha hawa watu. Acheze kwa njia zake na huyo acheze kwa njia zake. Ukiangalia hata uchezaji wa Deborah Fernandez Mavambo na uchezaji wa Khalid Aucho ni tofauti. Deborah pale Simba anacheza kama kiungo mshambuliaji. Yaani Deborah ukimwangalia unamwona kama namba 10, sometimes unamwona kama namba 8, unamwona kama namba 6, unamwona kama namba 4. Unanisoma? Kwa sababu gani? Aina uchezaji wake anashambulia sana boksi la mpinzani. Kwa hiyo Khalid Aucho anacheza kama kiungo mkabaji wa Yanga, akipata mipira yeye akai na mali. Bana Aziz Ki wapo, Maxi wapo, Pacome wapo, kangaikeni. Kwa hiyo wanacheza staili tofauti, kuwalinganisha ni level ndogo ya uelewa. Unajua hawa wachambuzi nao wa Kitanzania bana, nahisi hata mimi mwenyewe nimekosa nafasi tu ya kukaa redioni. Ila mimi ningekaa redioni mimi na idea na nina mawe kuwazidi. Huwezi kuwalinganisha mtu kwa mechi mbili tatu. Ni tofauti. Yule ana misimu karibia mitatu Bongo, si ndio? Huyu ndio mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Umemuona Deborah kwenye timu ngumu, umemuona lini? Shanisoma. Kwa tumpe muda, ni mchezaji mzuri, tusimlinganishe. Anacheza staili yake. Kianza kumlinganisha ndo watu wataanza kumtolea macho. Hizi tabia tunawapa sifa wachezaji na kuonesha ubora wa Simba uko wapi, unampa mbinu mpinzani. Unapoanza kusema Simba ubora wao upo kwa Deborah Fernandez Mavambo, tayari timu pinzani wanajua kwamba kamata yule pale, shughuli imeisha. Deborah wanamwekea watu wawili, kila akifurukuta watu wameingia, kila akifurukuta watu wameingia, tayari unaikosti timu. Ni mapema mno, tumpe muda, ni mchezaji mzuri.
Mchezaji gani mwingine amekuvutia kwenye usajili wa Simba?
Musa Kamara golikipa anatanua mbawa vizuri, anajinyosha, ana muscles nzuri, ni mzuri.
Wao wawili.
Wengine si nimekwambia ni wakupepea.
Kwa
Wakupepea.
kweli.
Wakia Mungu wakupepea.
Florentine Noma
Nauma wakupepea.
kupepea na Jefa.
Yani ni wachezaji wakupepea, wale wote wakupepea wanahitaji. Wewe usione tunaomba muda.
Ni kweli.
Yaani kuomba muda ni Kiswahili fasaha. Wauni wa mtaani waambia tunaomba maji. Wafanyabiashara wanasema ni embe za kupepea, wale wanahitaji muda. Kwa hiyo ni wachezaji wazuri, tuwape muda, watafanya mambo mazuri baadaye.
Fikia hatua hadi msemaji wa klabu ya Vital'O Arsene Busuti anasema kwamba wao ni bora kuliko Simba kwa sababu wao walipigwa goli 4 ila mwenzao kapigwa 5. Kwa hiyo wanajiona ni bora kuliko Simba, wanajifananisha nao.
Nakwambia hii Yanga ikikupiga goli 4 unashukuru Mungu. Wewe jamaa yule pale anashangilia unajua. Yaani pale anajivunia nimepigwa 4. Wewe angalia, yani bro, Yanga ana usajili bora kwa sababu ukiona msemaji wa timu anafungwa goli 4 afa anajivunia. Ina maana kwenye akili yake alikuwa ashawaza sisi tunapigwa goli 10, goli 9. Kosi ikitokea 4 anasema alhamdulillah, Mungu jazakum khaira. Tumefungwa goli 4, sisi ni bora. Lakini sio ubora. Ni mechi inayofuata Yanga anaweza kawafunga goli nyingi zaidi.
Shabiki mwenzako Meja ambaye amehama kutoka Simba na kuelekea Yanga anasema sababu kubwa ya kuhama ni baada ya kufungwa goli moja, akaona baadhi ya viongozi wanashangilia kufungwa goli moja kwamba ni chache, yani afadhali wamejitahidi, kwamba ikamuumiza sana roho na kuona bora ahame kwa sababu timu inaonekana kama haina malengo kufungwa na mpinzani wake, mtani wake goli moja na bado wanafurahia.
Mimi nachokwambia ni kitu kimoja. Ile mechi bana, Meja ndugu yangu, Meja bana amekata utepe. Yaani Meja ameshindwa kuendana na situation inavyotaka. Walisijua kuhandle hizi pressure ni kazi, kazi sana. Meja alichozungumza ni kweli, viongozi walikuwa wanajivunia, sio viongozi tu, hadi mashabiki. Mimi mwenyewe nilishangaa, umefungwa alafu mtu anatoka anasema tumefungwa, hamna aliyekasirika. Ina maana tumefungwa goli ndogo. Ina maana wewe tafsiri yako katika akili yako uliweka goli ngapi? Yaani mimi najiulizaga hadi msemaji wangu anasema tumefurahi kufungwa goli moja. Kwenye akili yake yeye aliweka goli ngapi? Kwa hiyo ni uelewa mdogo wa mpira. Kama tulikuwa tuna uhakika wa kwenda kufungwa, tulikuwa tuna haja ya kuingia au kupeleka timu uwanjani. Tungeendelea na harakati zetu, tukapambana na hali yetu, maisha yakaenda.
Kamwe kwenye ukurasa wake anasema kwamba jana Simba inaonekana ilicheza na JKT ikafungwa goli moja.
Na kuruhusu watazamaji waende pale wala waandishi kushuti kwa sababu wanaogopa inaonekana kuonyesha mashabiki watauliza bilioni 7 usajili wake upo wapi? Maana inasemekana kikosi cha Simba wanachokibeza ndio cha bilioni 7 hii.
Mwanangu, unapozungumzia Ally Kamwe kwanza ni afisa habari. Mimi naamini Ally Kamwe hawezi kutoa taarifa ya uongo. Huenda Simba kweli jana kacheza, lakini kufungwa hizo goli 7, hiyo goli moja, si ndio? Goli moja na JKT. Huenda hizo ni story, lakini kucheza na video ilivyoonyesha ni kweli Simba kacheza. Swala la kuficha, tunaficha mengi. Inawezekana yeye kapata taarifa za goli moja, sengine zilikuwa goli nyingi au zilikuwa hamna. Bado tunatafuta combination ya timu, tunazidi kuwapepea wachezaji. Kufungwa sio kipaumbele chetu.
Kikosi cha bilioni 7
Bilioni 7 bro, bilioni 7 mi bado na mashaka mashaka. Kwa sababu wamesajiliwa wachezaji 12 12 ukigawa kwa bilioni 7 unapata kama milioni 600 600 hivi. Kwa sababu wangekuwa 14 wangekuwa milioni mia ngapi?
ni 400 inacheza cheza na
Wangekuwa 14 350, si ndio?
350 na
Ina maana 12 kwenye 500 500. Sasa ukimwangalia pale mchezaji Valentino Mashaka yule hata milioni 100 kafika.
sio kweli.
Mutale huyu free agent. Hawa kina wachezaji wengi tumewasajili ni ma free agent. Milioni 500 unampa nani? Umeelewa? Tuamini tu kwa kuwa ni viongozi wametuaminisha, na heshimu mawazo yao, na heshimu wenye hela zao, lakini mimi nikiangalia bilioni 7 mimi pale siioni.
Hawajavuka
Bado wewe bilioni 7 ni hela nyingi sana.
hapo, hawajavuka kabisa.
Hapana, bilioni 7. Bilioni 7.
Kwa hiyo Simba haijakushawishi kama imetoka.
Milioni 1000 moja mara 7 bado, bado, bado.
Yes, na kumuongezea mshahara Kibu, mkataba Kibu nayo inaingia hapo kwa bilioni 7.
Kibu ndo mchezaji ghali, amelipwa milioni 300. Labda huyu Ateba kwenye bilioni 7 hayupo. Sasa pale mwenye milioni 400 mwingine nani? Sijamuona. Kwa sababu timu zinazotoka wanalipa mishahara midogo. Unachukua unamchukua mchezaji Algeria, unachukua mchezaji Misri, South Africa kwenye timu zile kubwa ambazo zinalipa mishahara mikubwa, ningeamini kweli bilioni 7 ipo.
Wake waliambiwa hela kidogo tu kwa ule winga Elia Mpanzu.
Elia Mpanzu anasema nataka dola 300,000 milioni 700 na watu wamekula nyoya.
Kimbia.
Wakakimbia, hizo ni nyingi. Sasa niambie hizi ndogo wamesajiliwa kwa shilingi ngapi? Tushukuru Mungu na mheshimu kiongozi wangu Try Again, sija kupinga mzee, ni mtazamo wangu. Bilioni 7.
Kisugu yeye kwenye utabiri wake, Kisugu shabiki mwenzako wa Simba, anasema Simba msimu huu lazima iondoke na ubingwa kwa sababu wameshaondoa maduka na wana maduka yote. Kwa hiyo ubingwa lazima wachukue na wanajua nini kilikuwa kinavuja ndani. Na nje hapo amesema lazima ataibuka kama sio top scorer basi ni top assist, kwa sababu ya alikotoka Ivory Coast alikuwa hivyo, alipitwa magoli mawili tu na mfungaji bora. Alafu kingine akamwaga sifa nyingi kwa Kibu kwamba na hiyo interview si ndo tulimfanyia Bongo5. Wewe una maoni gani juu ya maoni ya Kisugu?
Kisugu ni mzee wangu, mimi namheshimu sana, ni legend. Kaanza hizi harakati before mimi. Na mimi kipindi naanza nilikuwa namshabikia sana Kisugu. Ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa nilitamani niombe selfie. Nilikuwa na vingi vya kujifunza. Lakini nilichogundua Kisugu elimu ya mpira hana. Kisugu ni mshabiki. Ukiwa mshabiki hayo maneno ni ya kawaida. Lakini pia Kisugu kile anachokifanya nahisi kama kinamlipa. Ya, unajua Kisugu anaziba mashimo mengi, kwa hiyo kinamlipa. Mimi namheshimu sana Kisugu, lakini elimu ya mpira bado. Kisugu angeondoka kwenye ushabiki akaja kwenye reality, alikuwa ni mchambuzi mzuri sana. Ningemuona mbali. Unajua kwa level aliyofikia Kisugu na umri alionao, sasa angekuwa na endorsement nyingi sana kama angekuwa ni mtu mwenye kujielewa. Angekuwa ni mtu ambaye anazungumza football yenyewe inavyotaka. Bro, angekuwa mbali sana, asingekuwa pale alipo. Lakini kwa aina ya maisha aliyochagua anaonekana muongo. Kwa sababu ukija ukimtafuta top assist umchukue Mukwala, si ndio? Timu ambayo ina Max, ina Pacome, ina Aziz Ki, ina Ahoua, ina Chama. Ukija Azam kuna Feilasufi, eh? Kuna wachezaji kibao kibao kibao. Kumpa Mukwala ni kumtoa chambo na kumchonganisha na Watanzania. Tusimpe Mukwala pressure hiyo. Ni mchezaji mzuri, tumpepee.